Ndugu mpenzi mtazamaji wa Atlas Media TV, karibu kwa mara nyingine, na amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi popote pale ambapo mnatufuata kwa muda huu. Sisi ni Atlas Media, kama kawaida huwa tunapatikana kwenye mji wa Uvira tukitoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa ambapo tupo ni maeneo ya Kavimvira, kata la Projet. Nikujuze tu kwamba leo kuja kwa mara nyingine kwa kile kipindi Sauti ya Wanyonge. Ilikuwa ni mwezi jana ambapo tulikuja kumtembelea bibi kikongwe ambaye anaishi ndani kwake, na tulipata nafasi ya kuongea naye mawili matatu. Alipata nafasi ya kuhadisia maisha yake na historia ya maisha yake na kile alichokipitia kwenye ujana wake. Tofauti na hiyo pia tulipata kuongea na mama ambaye anaishi na huyo bibi na yeye ndiye anamstiri. Nikujuze kwanza, nikurudishe kidogo tu kwamba bibi huyo kikongwe ni mtu ambaye alikuwa anaishi maeneo ya kanisani bila msaada wowote. Basi taarifa zikatoka sehemu mbalimbali kanisani na kutangaza kila siku kwamba mtu yoyote mwenye moyo mwema anaweza kumchukua bibi huyu na kumpatia sehemu ya kuishi. Basi ndipo alipojitokeza mama mwingine ambaye naye pia ni mjane mwenye moyo safi, akaamua kumchukua huyu bibi na kumpeleka nyumbani kwake. Sisi Atlas Media TV tulikuja, tulimuona huyo bibi, tuliongea naye na tukaongea na mama ambaye ni mfadhili wake. Sasa basi leo hii Mungu si Asumani alijitokeza mtu mwenye moyo mwema, alijitokeza mtu mwenye moyo mwema kwa ajili ya kumsaidia bibi ule kikongwe. Na mtu mwenyewe ni mchungaji kutoka kanisa Center of Sayuni Church pa Canada Wenzo, na anajulikana kwa jina la Kishuka Mihero Ibrahim, akiambatana na mke wake Nyasa Kongolo. Au ni mke na mme, na ni wachungaji wa kanisa wa Center of Sayuni Church inayopatikana Canada Wenzo. Ndio waliamua kutuma msaada wa pesa kwa ajili ya huyu bi kizee ambaye anaishi hapa, kuangalia jinsi gani anaweza kupata chakula na matibabu na vingine kadhalika. Kwa hiyo mengi na zaidi, fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Bibi. Bibi, nilikwambia ile siku nitarudi, na mimi huyu nimerudi. Wanakuambia hivi, ukimsaidia yatima na mjane na asiyejiweza, wewe unakuwa umeweka deni kwa Mungu.
Kabisa.
Sasa bibi, ngoja nikuambie kitu kimoja tu. Kwanza nikuulize, unaendeleaje toka kile kipindi tutokaga hapa mpaka hivi leo, unajisikiaje?
Hivyo tu sina.
Unajisikia afya yako ikoaje?
Ikufa yangu niko nalumwa tu mgongo na macho na mkichwe, unakuwa sawa kizunguzungu, pata beba kichwa kizunguzungu kinaingia kinatoka mgongo, na ndio vile hanishimami naluma sana magoti kuluma, ndio vile sasa binatesa
Pole sana baby, pole sana bibi.
tumbo
Unajua pamoja na umri wako sasa hivi inakuwa ni kila kiungo kinauma, na hiyo yote inapitia labda ni zile kazi ulizifanya ukiwa bado kijana, ulilima sana, ulitembea huku na huku, ulifanya kazi nyingi za nguvu.
kinauma nilima
Sasa hivi kwenye huyu umri unakutana yale maumivu ya yule mchoko ule, unakuwa unajirejea kwa mara nyingine. Ya, lakini bibi, tutakuwa tunakununulia dawa zile ndogo ndogo za kupunguza maumivu. Kama tumbo inauma tunanunua zile dawa za kupunguza maumivu ya tumbo, na siku zinaendelea, Mungu atasaidia. Si eti bibi?
Ndio hiyo taksante.
Sawa mtazamaji, ni kama jinsi
Ananiambia sasa ikini kinatesa sana, wanasema stoma Inawasha pilipili.
estoma.
Hata na macho na macho na mkichwa na mkichwa inanitia kizunguzungu. Sawa kichwa watatupa kule.
Bibi, kumbe utembeagi?
Nilikuwa natembea ningali mzima, nilikuwa natembea niko shuruza, nilikuwa nafanya kitu kote. Lakini inaisha zingatia mwa masiku.
Hakuna nguvu tena.
Hayakuwa miaka, hakuna nguvu tena. Kutembea. Kazingatia tu Mungu.
Sawa bibi, tumesha kusikia na tuko tena hapa kuja kukuona bibi. Acha tu nikwambie mtazamaji wangu, bibi mwenyewe ndo huyu, na nadhani video ya nyuma ulimuona tena bibi na ukamwona mama yetu. Lakini kwa kuwa bibi ndo hivyo tulishasikia mpaka sasa hivi kuna baadhi ya viungo vinauma, lakini acha tumsikilize tena mama, maana yeye ndo atatupatia hali halisi ya bibi ya toka siku ile mpaka leo anaendeleaje. Karibu tena mama.
Ndio, asante kwa kutumana tena mfike katika hii nyumba kututembelea kuangalia magumu yetu, hasa mimi na huyu mzee. Huyu mzee anaendelea hivyo, kila viungo vinauma, kila fasi kunauma. Basi najaribia kwa uwezo wangu, lakini mimi ninashindwa.
juu ya mwili wake. Mimi nasikia pia na mimi nishajisikia mwili nachoka juu ya mnyangua na mkosha, na ni mtu mzima, na mimi pia nasikia kama ninachoka juu yake. Nikishukuru kwenu munisembiti kunisaidia zaidi kushida ya mama, tusaidiane mkono kwa mkono hadi Mungu atatuzawadia zawadi zetu kule mbinguni.
Nashukuru.
Hapa chini ya jua tungani magumu mingi, lakini msaada tutatoa juu ya mzee. Tujitolee kwa roho nyema na Mungu ataona kama wema huko. Ninashukuru sana kwa kuona tena wageni kama hawa tena wananitembelea kwa kuniuliza ajili ya huyu mama. Huyu mama analia mgongo, huyu mama analia kiuno, huyu mama analia miguu, huyu mama analia tumbo.
Tumbo, macho,
Hasa wakati akikula chakula yenye haiwezekani anaendesha na anaendesha humu ndani ya nyumba.
mbaya.
Na mecho kuuma, kuna siku nakaa naona machozi inatiririka tu machozi.
Siku
Jo vile mama mnamjua kadiri, mnanisikia kadiri mimi nasema, na mnisaidie. Asante.
Asante sana mama, labda ningeuliza toka siku ile tulikuwa hapa mpaka sasa, je, kanisa msaada wao unaendeleaje kwa bibi? Au hawajawahi kurudi tena?
Tangele wakati msaada wabo juzi siku ya Mungu ndio niliona naleta sabuni. Nikawauliza sasa hii sabuni mnaleta ni chakula mnaleta kwa kumpatia? Hata yeye peke anawaambia sasa mnakuya mnaniletea Eukaristia ndo chakula mnaniletea.
chakula nini?
Maanake mimi kila kitu mimi ndio nashughulika kwa kila kitu. Lakini kwa sasa kanisa ya Katolike ilinisaidia tu kwa kunifikishia naye hapa. Ndiyo ilinisaidia kuona mimi nampokea namtia ndani ya nyumba, nikashukuru sana. Na njoo vile kanisa hainisaidie hata kitu kimoja, japo tu sala banakuya kutoa sala, habatoi chakula.
Msaada hakuna.
Sijui kama zile sala ndo chakula wanamleteaka.
Lakini mama nawe pia ni Mkatoliki.
Ndi
Sawa, sisi tuko hapa hatuko kwa kujadili madini, lakini wanasemaga kile unachokimfanyia mwanadamu mwenzio basi ndo Mungu anahesabu. Na hatuwezi tukasema kwamba mimi nampenda Mungu, nafanya ibada, nasali chakula mara 8, sijui mimi ni murejo, ni mkarismatike, sijui, wakati unashindwa kumsaidia mjane, maskini kama bibi, mgonjwa, yatima. Hivi kweli Ukristo wako uko wapi? Hebu tuachane na hayo. Kitu ambacho nitaka nikwambie tu mama, sisi hatutachelewa sana kwa sababu kama kuongea tulishaongea pointi za maana. Lakini nitaka kuambia mtu ambaye ametukua na msaada ambao umetumiwa, msaada ambao umetumiwa umetoka Canada na ulitumiwa na mchungaji anayejulikana kwa jina la na Kishuka Mihero Ibrahim. Kishuka Mihero Ibrahim akiambatana na mke wake Nyasa Kongolo kutoka kanisa la Center of Sayuni Church Canada.
Kishuka Ibrahimu.
Ndio jina la kanisa. Ina maana ni mchungaji na mke wake na wana kanisa.
na mke wake ni wana kanisa.
Na tukisema mchungaji na mke wake, wale sio Wakatoliki, wale ni Waprotestant. Lakini kwa kuwa unataka kumsaidia mtu, yeye akutizama. Yaani mchungaji hapa Ibrahimu akutizama, huyu mama mbona ni Mkatolika? Mapadri wapo, wana hela, maaskofu wapo, waeveke wapo. Na ukitizama kanisa la Katolika kweli ni kanisa ambalo tunasemaga ni kanisa la kwanza hapa chini, hapa duniani. Tunaelewa hicho kitu sisi. Ni kanisa ambalo lina waumini wengi duniani. Lakini inasikitisha sana kuona alitoka kanisani, kanisa ndio imemleta hapa, afu wanashindwa kumsaidia. Lakini na imani yangu inanituma kwamba huyu mama akifunga macho hata leo wataleta hapa ngoma, watapiga hapa ngoma, sanduku itapatikana, ibada wataifanya.
Na batai mama sawa
Ha? Unaelewa mama?
Naelewa.
sawa sawa kweli.
Hatudadisi kanisa na hatuisemi vibaya, lakini vitu ambavyo tunaviongea ni vitu vipo wazi.
Hapana. Na vinaonekana.
Wanaongeanaga wanasemana.
Na ndio maana nilisema huyu baba sio pastor, sio padiri. Hasomi yeye shapule na hamsali Maria, lakini aliona ni moyo ambaye ni mtu ambaye aliguswa na akaamua kutuma huyo msaada. Na huyo msaada ilibidi sisi tufike hapa leo tuufikishe. Kitu ambacho nitaka kusema ni nini, watazamaji ambao mnanifuata sasa hivi? Kumsaidia mtu aiombi kabila, dini, umri au uwezo. Kile kidogo ulichokuwa nacho saidia mayatima, saidia wajane, saidia wale wasiojiweza, kwa sababu unachokifanya leo ndo matunda ambayo utakayohesabiwa huko mbeleni. Leo tuko hapa kwa ajili ya kufikisha msaada ambao ulitumiwa na pasta pamoja na mke wake wakitoka kwenye kanisa lao lile linalojulikana kwa Center of Church Sayuni. Lakini tunasema tu pasta na mke wako pamoja na kanisa kwa ujumla tunashukuru, na msiishie kwa hichi tu.
Kile mlichokituma ni kikubwa zaidi, maana mpaka mkae na mpate ule moyo wa kukituma sio kazi rahisi. Mmetuma na umefika na msaada, basi ni muda wa kusema tuwapatie. Labda bibi toka asubuhi hajanywa chai, hajala, lakini kwa kuwa bado mapema huku kwetu hivi saizi ni saa 7, najua utakuwa ni muda mzuri wa kwenda sokoni na kumtizamia kale kama kasamaki, kanyama, kwa sababu siku ile ulisema bibi hapendi mboga mboga, hapendi renga renga, hapendi nini, si ndio bibi?
Hata kula. Si ndio huyu?
Ndio.
Sasa bibi, kwa kumalizia tu, mchungaji Ibrahim akiambatana na mke wake Nyasa Kongolo, wewe una neno gani la kuwaambia kupitia msaada ambao walikupatia? Unawaambia nini?
Nawaambia nini kwa msaada na nifuate banipatie.
Yenye msaada bali, maana msaada uko hapa.
Maana
Msaada uko hapa tayari niko nao. Sasa wewe unatakiwa kuwapatia neno moja ya shukrani.
ya shukurani mkasha. Kuona na mie nashukuru sana. Hivi niliteswa na hii ugonjwa kuna nihangaisha hivi na mwiyo kanisa msaada yao inakuwa hivi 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 tu. Na mimi nilikuwa natumika kazi, nilikuwa nachuruza vitu, napata vitu vya kukula mzuri.
Lakini leo unakuwa unaona.
Mi peke namshukuru. Maana yake Mungu aliniima watoto, nikakuwa hivyo hivyo tu na nashuruza nikule kwangu kwa mzuri mzuri. Hapa balikaza nitupa, nikamwambia mnanitupa hapa? Na yeye akamwambia sina kitu. Na mwenye mnatupa hana kitu. Na angali na tumbo ya kula.
Sasa bibi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama Mungu akukunyima watoto, kwa sababu hata neno la Mungu linasema hauwezi ukamuomba baba mkate akakupa jiwe. Kilichotokea kimetokea, na kila kinachomkuta mwanadamu ni mapenzi ya Mungu, inakuwa imeandikwa hivyo.
Ndio inaandikwa kweli navyoona.
Kitu ambacho kipo tu ni kusema Mungu asante, na
Nashukuru.
kwa kuwa leo bado uko hai, na tuseme tu kwamba yule ambaye alikutumia msaada asichoki, na wengine ambaye anazidi kukuona naye kama atapata moyo mwema akusaidie. Mama, neno moja kwa kwake pasta anayejulikana kwa jina la pamoja na mke wake
Ndio papa pasta Mungu Ibrahimu na mke wako Nyasa, Mungu abariki na wapatie matunda mema ndani ya nyumba yenu.
Ibrahim na mke wake Nyasa.
Kwa kuona mnajitolea, sikuwa natumainia kama nitapata msaada kama huyu, lakini kwa leo naona wale wasichana na wagarso walifika hapa tena wanajirudisha kwa leo, na sikuwa natumainia kwa watakuja kwa kuleta msaada. Mama Nyasa na papa pasta Asmani Ibrahimu, mwendelee na hiyo roho ya imani.
Ibrahim.
Hata mwingine nyuma yenu akisikia vile awaye kutusaidia, na Mungu atabariki nyumba yenu. Asante.
Nisaidie kwanza hivi kidogo, nichukue msaada wenyewe, nisikie niko naongeongea hapa. Kumbe ndo hivyo, nilisahau bahasha yenyewe nyumbani. Bahasha yenyewe ndo hii mama. Bahasha yenyewe ndo hii. Hela ndo hii. Mchungaji kutoka kanisa la Center of Sayuni Church pa Canada Wenzo, Papa Baba Kishuka Mihero Ibrahim na Mama Kongolo Nyasa, kwa niaba ya TV yetu Atlas Media TV tunatoa shukrani na ule msaada ambao ulituma baba yetu na mama yetu na kanisa kwa ujumla, ndo huyo ambao tumefikisha, na wewe mwenyewe umeshuhudia kwa video hii, na wahusika walipata nafasi ya kujieleza, na sisi kama sisi tulifanya kile kitu ambacho ulitutuma tukifanye. Kwa hiyo tunasema kwa niaba ya TV shukrani, na uzidi kutufuatilia na uzidi kuwasaidia wale ambao wanakwama na wale ambao wana matatizo. Mama, bahasha ndo hii. Bibi, bahasha ndo hii.
Asante.
Kama utahitaji mkate wakununulie, kama utahitaji soda wakununulie, kama nyama wakununulie, kama samaki bibi wakununulie. Na sisi sio mara ya mwisho mama, tutazidi kuwa tunakuja kujulia bibi hali.
Ndio, ndio.
Kwa sababu tulishakuwa familia, huu ni bibi yetu, wewe ni mama yetu, nasi ni wajukuu.
Nashukuru na
Kama ukupata mtoto, watoto ndo sisi. Kama ukupata watoto, watoto ndo Ibrahimu na mke wake Nyasa.
ndio, ndio, ndio.
Na kanisa ambalo linapatikana Canada linakujali, lina watoto wako wengi, wajukuu wako wengi.
Ndio, ndio.
Asante sana kwa siku ya leo bibi.
Mungu ambariki kabisa.
Shukuru kabisa, nashukuru mama, nashukuru mama.
Asante sana bibi.
Mingi kabisa nashukuru mama, nashukuru tate.
Unashukuru bibi?
Nashukuru sana, nashukuru sana juu ya ubaba. Bila ananitoa vile nilikuwa iko nalialia nalialia.
Njala.
Njala njala. Magonjwa inanikula na njala njala. Nashukuru na mimi mbele ya baba, mgendelee.
Na wengine ataongezea, na wengine nakumbuke kwa maombi na kumbuke kwa masali, aniombea, anisalie kila siku, na Mungu atabariki.
Na kukumbuke kwa maombi. Asante sana. Mtazamaji wa Atlas Media, hiki ni kipindi Sauti ya Wanyonge huwa kinaletwa nami La Blonde Divine Mariana, nikipatikana upande wa mic na upande wa kamera kama kawaida yuko Akanako Mweze. Kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho. Hichi ni kipindi ambacho kinajali mayatima, wazee, walemavu na wasiojiweza wakiwemo na wajane. Ndio maana leo hii tulikuja kumwona bibi kwa mara ya pili kwa ajili ya kumfikishia ule msaada ambao ulitumiwa kwa ajili yake. Na wewe kama unaweza ukawa na kingine chochote cha kumsaidia bibi, unaweza ukatuma tu, itafika kama jinsi msaada huyu umefika. Kwa hiyo acha niseme tu hapa, tukutane kwa mara nyingine kwa vipindi vingine. Shukrani.